Hakuna mtu anayekwenda kuogelea alafu kisha akaenda kaogelea katika ulegelege. Hapana, anachukuliwa na maji anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa niwe na uhodari. Ninapoingia katika vipimo hivyo, lazima nikuwe na kujizatiti ndani yangu katika kujitosa huko ndani. La sivyo nitafia humo ndani ama nitarudi, nitachunguza, nasema hapana, huko hakuwezekani, ngoja mimi nitoke. Na wengi wameingia wakatoka, wengine wakafia huko, hawako tena. Sasa ndio hicho ambacho ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama Sauli, tunamwona Sauli ni kweli alipewa ufalme baada ya Israeli, nafikiri nishasema, lakini ni mfano mzuri hapa. Baada ya Israeli kuomba mfalme, Mungu kura ikamwangukia Sauli akapewa. Lakini alipopewa ule ufalme, aliingizwa kwenye kipimo na yeye. Na alivyoingizwa kwenye kipimo, hata kabla hajaanza kazi tayari akawa ameshaanguka, ashamaliza. Kwa sababu wakati alipo Samueli anamwambia sasa wewe nenda ukanisubiri siku saba, siku ya saba mimi utaniona nitakuja. Nije nikatoe dhabihu. Na pale alikuwa ndio aende akamweke wakfu sasa, kama ile unasema kwamba kumsimika, ili sasa aweze sasa kuingia kwenye ofisi na kufanya kazi. Kwa lugha ya sasa hivi ama kwa lugha ya kiduniani tutasema alikuwa anaenda kufanya nini? Kuapishwa. Kama hivyo duniani sasa marais wanaapishwa ama nini? Sasa yeye sasa akawa anaenda kufanyiwa hivyo, kuwekwa wakfu, kusimikwa ili aweze kusimama kwenye nafasi. Ametoka huko ameenda tena mbali na mambo yote ambayo Samuel alimwambia kwamba atakutana nao na akakutana nao. Lakini alipofika pale hakuwa na imani. Alipofika pale alipofika tu akaenda kaita watu, akatangaza vita. Hakwenda kusubiri kama alivyoambiwa. Kwa hiyo katika kutangaza vita wakapigwa. Wamepigwa kwa sababu hakuanza na Bwana. Na baada ya kupigwa Waisraeli, kwa sababu wanajua kwamba jamani sisi ni watoto wa Mungu. Kwa nini twapigwa? Kwa nini tusiulize kwa Mungu? Watu wakaanza kuuliza jamani hapana. Maana walikuwa wanapigwa mpaka wanakimbia kwenda kujificha kwenye mahandaki. Wakasema hapana bwana. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe? Sauli badala ya akasema okay sawa. Sasa Samueli amesema anakuja, mbona haji? Anaenda, amekuja Samueli hajaja, amekuja hajaja, akasema wai ubani si huu. Wacha mimi nitoe mimi mwenyewe hiyo sadaka. Anamaliza, Samueli ndio anatokea. Kwa hiyo kile kipimo cha kusubiri akakikosa, akashindwa. Kwa hiyo uvumilivu ulimshinda, hakuwa na uhodari katika hilo. Basi akawa amekosa. Pale ndipo alipokosana na Mungu. Pale ndipo Sauli aliachana na Mungu. Sasa baada ya kuachana na Mungu pale, hakuweza tena kufanya jambo lolote jema hata alilotumwa na Mungu. Na makosa yale sasa, kwa sababu ashaachwa, ndipo alipoingia sasa, ashakosana na Mungu, ndipo alipoingia sasa Mungu anamwambia Samueli, haya mwambie aende akawapige Waamaleki. Labda katika hili anaweza akarekebika. Anaambiwa nenda kapiga Waamaleki, anatoka anasema sawa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sawa, ameondoka ameenda. Kwa sababu sasa kule alishaharibu pale mwanzo, amefika kule hakuweza kufanya pia kama alivyokuwa ameambiwa, akafeli tena. Sasa alivyofeli ndio Mungu akasema jamani, Sauli usimuombe, wacha Samueli usipoteze muda kumwombea huyu mtu, mimi nimeshamkataa. Kwa sababu hakuna jema tena linaweza likatokea kwake. Sasa ndio nasema kwamba kuna watu wanapoingizwa kwenye kipimo wanafia humo ndani, ama wengine wananusa, wanaangalia, wanatoka, wanasema kwa kugumu mimi sikuwezi, wanakimbia, wanaenda zao. Lakini ukiwaona huku nje duniani kwa sura ya kibinadamu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaona kwamba atahubiri, atasema madhabahuni atahubiri na nini? Nyinyi hamjui kama alishafeli kule. Kwa sababu Sauli aliendelea kutawala pamoja na kwamba alikuwa ameshafeli, ameshaachana na Mungu, lakini aliendelea kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunajifunza kuhusu imani ambayo inazaa matendo ama inazaa matunda ambayo jana tuliona kwamba ya kutamka na ikawa. Sasa Sauli aliendelea kutawala lakini hakuweza kutamka na ikawa, alikosa nguvu. Ndio maana hata yule nani Goliathi alishindwa, hakujua afanye nini. Yeye ni mfalme lakini alichanganyikiwa, na kuchanganyikiwa kwake na jeshi lake pia, kwa sababu sasa huku juu yeye kama mfalme alikuwa kule chini wanasubiri dira ya kiongozi, na kiongozi amepoteza dira. Wao wanategemea wale wa chini wanaenda wapi? Si wamepotea na wao. Kwa hiyo akajikuta hata sisi tujikalie tu zetu hapa sasa, baki hatuelewi, tunamsubiri mfalme atasema, mfalme atasema. Mpaka Mungu akasema, ala, taifa langu linataka kuangamia Na nyinyi mmelala. Ndio akamtoa Daudi kule, akaja katika utoto wake, ndio akafika pale na akafanya yale aliyoyafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ushujaa, uhodari, saburi na kuwa na neno, kwa sababu pia kuvuka vipimo, huwezi kuvuka kama hauna neno la Kristo ndani yako. Ukristo ama uokovu ulio vuguvugu ndio wale wanaofia kule ndani ama wanakimbia pia. Huwezi, kwa sababu ili uvuke pale unahitaji neno likupeleke. Haleluya. Ndio tunamwona Petro alipokuwa amemuona Yesu kule baharini akimwambia kwamba kama ni wewe basi niambie nije. Akamwambia njoo. Sasa lile neno njoo ndio alitakiwa atembee nalo, na akatembea nalo kweli. Na lile njoo akatembea juu ya maji. Lakini alipofika mahali akaanza kusema he he he, lile neno likayeyuka, likapotea na hakuweza tena kutembea, akaona anaanza kuzama. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Mtu anaanza kuzama katika maisha yake, anaanza kuona hasa hii ni ngumu, mimi ngoja nitafute wepesi. Kwa hiyo anaanza kutafuta njia nyepesi ya kuweza kufanya lile ama kujitoa katika kile kipimo ambacho alichoingizwa ndani yake. Na kumbe angevumilia, ama neno likawa ndani yake, akalitumia lile neno kama silaha, akavuka, na saburi ya kumgoja Bwana, akamgoja Bwana na akaweza kuvuka. Kwa sababu kama uko kwenye kipimo hicho, lazima Bwana atajitokeza kukutoa pale. Muhula wake na wakati wake ukifika. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini lazima atakuja kukutoa pale. Amina. Nakumbuka wakati huo sasa, wakati mimi na hiki kipimo hichi ninachofundisha leo, wakati kilikuja kwangu sasa, ilinichukua miaka 5. Sasa mimi cha kwangu kilikienda miaka 5 na zaidi. Nafikiri ilifika hata 6. Lakini miaka 3, yani baada ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndio usiku, yani usiku kama siku 3 sikulala usingizi. Yaani nilifunguliwa macho hivi usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Naonyeshwa kule mbinguni kama vile kuna sherehe, sijui nini hivyo, malaika wanaimba, wanacheza, wanapiga ngoma, yani kama kuna sherehe fulani. Sasa mimi nauliza sherehe jamani ni ya nini? Ni kama vile nimechukuliwa na maono, kama vile niko macho. Naambiwa kwamba nimevuka, yani nimeshinda sasa, nimevuka, nimeshinda kile kipimo, nimevuka. Nilivyoamka nikasema asubuhi sasa nikasema do, basi nashukuru. Lakini hiyo kuambiwa kwamba nimevuka ilichukua miaka mingine 3, yani miwili na mitatu, mpaka kuja kuonekana katika udhihirisho wa damu na nyama kwamba kweli nimevuka. Sasa kama hauna saburi ya kumngoja Bwana, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inategemea sasa ni miaka mingapi ya kwako. Wengine wanakuta ni mwezi, wengine miezi. Mimi ya kwangu ilienda miaka 5 na zaidi. Kwamba unafika mahali paka unaona kama vile huelewi tena hii dunia ipo. Paka unamwambia Mungu sasa toboa basi hapa chini, shuka chini. Paka unafika, yani unafika mahali unaona kama vile dunia siielewi tena. Na sijui. Nilikuwa nikikaa nachukua picha zangu naangalia kwenye album. Na najiangalia nikiwa huku, najiangalia nikiwa hivi, na alafu najitazama. Nasema kuna siku kweli naweza nikarudi nikawa hivi tena. Hiyo picha ilipotea kwa sababu haikuonekana kama inawezekana tena. Sasa huko ndo kwenye kipimo sasa. Kipimo, unapoingizwa kwenye kipimo inafuta. Inafuta kila kitu ambacho ulichokuwepo ama kilichokuwepo kwako. Lazima kifutwe ile kumbukumbu yote ya jinsi ulivyokuwa, na kama ni muonekano, kama ni kitu gani, kama ni mali, kama ni kila kitu kinafuta. Sasa sisemi kwamba utafilisiwa kwa sababu kila mmoja na jinsi yake. Kila kitu kinaondoka, na kikishaondoka ndio unaachwa hapo sasa. Sasa ukishakaa hapo ndio unakuwa kwenye kisiwa. Kwa hiyo sasa unamngoja Bwana. Saburi hapo ndio inatakiwa, uvumilivu unatakiwa, unatakiwa uwe hodari, unatakiwa uwe na ushujaa na neno likae ndani yako. Wakati huo ambapo mimi mtu akiniambia habari ya anakuja kunisomea sijui soma Zaburi, mimi nilikuwa naona kama vile Zaburi siielewi tena na sijui Zaburi iko wapi. Hakuna, yani kama neno vile silielewi limepotea ndani yangu. Lakini mimi nilikuwa nahubiri. Lakini sasa hiyo siwezi tena kulihubiri. Nimeliona kama halina nguvu ndani yangu. Lakini kumbuka nimeingizwa kwenye kipimo cha imani. Na ili imani hiyo iweze kutenda kazi, na imani iweze kutenda kazi, sinatembea na neno. Lakini mimi nimeona neno halina tena nguvu. Kwa hiyo lakini mwisho wa kuisha Bwana alikuja kwa wakati wake ulipofika, akaja akanitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huko nisieleze sana, lakini nitaka tu kukupa ile picha ya kipimo, kwamba kipimo ukiingia kule Bwana usiwe na haraka. Usiangalie ratiba zako. Kule unaingia kule alafu unabaki kama vile sasa wao wewe lala usingizi.
Kwamba kwa Bwana wakati wake. Usipotengeneza mazingira ya kurelax katika moyo wako, hautavuka upande wa pili. Hauwezi kuvuka upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali ambayo nilijikuta nayo ilinifanya kwamba nikaizoea. Kwa hiyo nilivyoizoea ikawa sehemu ya maisha yangu na nikaona naifurahia. Kitu ambacho ninampenda Mungu nacho, anapokuingiza kwenye kipimo hicho na ukakaa na adabu ndani ya kile kipimo, ndio ile ya Israeli kusafiri jangwani bila nguo zao kuraruka. Kuisha, sijui kuraruka ama kuisha. Ndio hiyo sasa. Kwamba katika jangwa hilo hilo utashangaa ni kama vile haupungukiwi lakini hauna. Historia ya Mungu na mambo ya Mungu ni ya tofauti. Unaona kabisa kwamba sijapungukiwa lakini sina, ila sijapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuta tu yale maisha yanaenda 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 yanaenda, ndio hivyo nasema natengeneza. Nilikuwa napika makande sufuria kubwa. Utafikiri kwamba tuko familia ya watu 7. Tuko watu watatu tu. Sufuria hiyo kubwa ni hii. Sufuria hiyo kubwa ni ili kwamba kwa sababu sina tena mafuta tena, sina mkaa, basi hiyo hiyo ndio italiwa na chai asubuhi, mchana, usiku, kesho, kesho mpaka itakapoisha. We Yesu we, hapana. Kwa hiyo vipimo hivyo. Mimi sasa naongea nikicheka, lakini kipindi hicho nilikuwa sicheki. Mpaka ilifika mahali wacha hata tu niachane na huko. Lakini niseme tu kwamba vipimo, ukifikishwa katika kipimo hicho, ndio maana nikasema kimebeba kushinda ama kushindwa na kimebeba aibu. Kwa sababu katika muonekano wa kibinadamu nilibeba aibu. Mimi ambaye nilikuwa mfanyabiashara mkubwa pale Moshi. Alafu kisha dakika chache tu watu wanakushangaa, wanakuona umekonda, hawakuelewi, ilibeba aibu. Na huwa inabeba aibu. Sasa mtu ambaye hapo sasa lazima ule mwili sasa ndio ule, sijui niseme ndio mwili ama ndio ile heshima, ile status, ile hadhi nini inavunjwa vunjwa. Kwa sababu huwezi kutembea ama imani ikatenda kazi ndani yako wakati hivyo vitu viko. Kwa vile vitu vinadai haki yake ya mkondo wake. Kwamba kwa sababu heshima yangu ni hii, mkondo wangu ni huu. Na imani inasema hapana, mkondo ndio huu. Kwa hiyo sasa mnaanza kushindana. Kwa vile vitu lazima vivunjwe vunjwe ndani yako, viondolewe. Kwamba ufikishwe mahali kwamba hakuna tena heshima, hakuna mkondo, hakuna sijui nani wewe, sijui ulikuwa nani, ulikuwa nini, hakuna. Unabaki wewe kama wewe, kama ulivyo hapo, kama vile katoto mwewe kameangushwa hapo chini. Kwa hiyo akajua hata kwao ni wapi. Kwa hiyo unabakia hapo. Sababu ilifika mahali nikaa sielewi mimi, hata ukiniambia kuna siku naweza nikainuka mimi kweli. Hata huko Dar es Salaam nilikuwa sijui naweza nikajaje tena. Nilipoteza na dira ya kila kitu. Kwa sababu niliwekwa kwenye kisiwa. Nikajikuta sielewi kitu kingine. Lakini ramani yangu ya kwa Mungu ilibakia pale. Ramani ilibakia kweli, najua Mungu yupo, najua Mungu ni naye, najua hivi, lakini neno siwezi kulisoma, siwezi kulifundisha. Basi baadaye ndio neno nikaanza sasa kulifanyia kazi. Sasa wakati huo ndio navuka navuka mpaka ikafikia hapo. Kwa hiyo kipimo kina mambo mawili, kushinda ama kushindwa, na kinabeba aibu. Yaani aibu ni lazima, mtu huwezi kuikwepa. Labda ukatae. Ukikwepa kwenye kipimo hautaipata hiyo aibu, lakini aibu ni lazima. Sasa inategemea ni aibu katika lipi, kwa sababu inategemea na kila mtu. Haleluya. Kwa hivyo vitu ambavyo tumesema vitano lazima mtu uwe navyo ili uweze kuvuka hapo. Viko vingi, lakini nimeona nichukue tu hivi vitano angalau vinaweza vikatusaidia, ndio ndio vya maana kwamba vinafaa katika hili tunalojifunza. Kwa hiyo sasa tukitaka kuangalia tunaona kwamba tukiangalia hii sura ambayo tumetoka kujifunza hapa kwamba kuna kushinda na kushindwa, alafu kunabebesha aibu. Ndio tunarudi sasa tunataka tumtazame Yesu. Sisi tunamuona Yesu alikuja kwa ajili ya kuja kwenye ukombozi, kukomboa ulimwengu, lakini kile nacho kilikuwa ni kipimo cha imani, kwamba ni tendo la imani ambalo lilifanyika. Lakini na kuja kwake alipokuja na kupita katika kipimo, alipita katika aibu. Amina. Kwani Mungu, swali linakuja hapa. Mungu ni muweza wa yote. Mungu ndio aliyeumba vyote. Hivi kweli ina maana hakuwa na njia nyingine ya kuweza kukomboa ulimwengu? Alikuwa nayo. Kwa hiyo lazima ilikuwa tendo hilo lifanyike. Tutaiona tu kule mbele kwamba ni kwa jinsi gani hii ya Yesu ambapo aliweza kuvuka kipimo hicho cha imani. Kwa hiyo kuja kwake Yesu duniani ama hapa ulimwenguni kilikuwa ni tendo la imani. Kwa nini tunasema ni tendo la imani? Tunasema ni tendo la imani kwa sababu alibadilisha mazingira yake. Alibadilisha mazingira, alibadilisha muonekano, alibadilisha hadhi, alibadilisha kila kitu chake kilibadilika.
Kwa hiyo Mungu kama Mungu anapokuwa kwenye kiti chake cha enzi, alafu kwa hali aliyokuwa nayo hapo duniani ilikuwa ni aibu kwake. Si ndio jamani? Na tunaiona ile aibu ambayo iliyoonekana mpaka anadharauliwa na watu ambaye aliokuja kuwakomboa. Sasa kama watu walimdharau vile, unafikiria shetani alidharau kwa namna gani? Lakini ndio kilikuwa kipimo hicho cha ukombozi. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba kile kipimo kilikuwa ni kikubwa sana kulingana na ule uharibifu uliokuwa umefanyika na Adamu na Hawa. Kwamba ule uharibifu uliofanyika ulikuwa umeondoa haki ya umilele ndani yetu sisi ama kwa wanadamu. Na ile haki ya umilele ilikuwa lazima irudishwe. Na inarudishwaje? Kwa gharama ya kipimo kile kile ambacho uharibifu wake ulifanyika. Kwa hiyo gharama ya kipimo kile ambacho uharibifu ulifanyika ilikuwa ndiyo hiyo sasa. Kwamba ile sasa hapo ndo unakuja kubeba, unakuja kuona kwamba aibu ambaye Mungu aliipata mbele ya shetani baada ya Adamu na Hawa kumdhalilisha ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo ndio ilikuja kufunuliwa pale msalabani, ule uchi wa Yesu Kristo na yale mengine yote ambayo yalikuwepo. Watu wanamfunika Yesu kama vile kwa sababu ni jambo la aibu. Kwa hiyo nikisema aibu ni aibu kikweli, lakini ukweli ni kwamba alikuwa uchi wa mnyama. Sasa kuwa uchi wa mnyama ndio ile sasa unaanza kujiuliza kwamba hivi mimi nikifika mahali ndo nasema kwamba jamani, hata kama hatutaki kumheshimu tumuonee huruma. Mimi ndo napenda kusema hilo neno. Basi tumuonee hata na huruma basi. Kwa kile ambacho alifanya, kwa ile aibu aliyopata. Basi tuseme basi tunakuonea huruma, wacha mimi nikae na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaangalia ule uzito wa kile kipimo ya ule uharibifu ambao ulifanyika na ile damage iliyosababishwa kwa Mungu mwenyewe ilikuwa ni kubwa sana. Na ndio kipimo hicho sasa ambacho kilitumika, ambacho sasa Yesu Kristo alipokuja sasa, kipimo hicho hicho ndio ilibidi kitendewe kazi ili kuweza kurudisha ile heshima ya Mungu ndani yake. Na ndio maana nikasema kwamba huo mlolongo wa kipimo hicho, kama mtu huwezi kuvuka hapo, ni ngumu kutokea upande wa pili. Kwa maana kwamba kama Kristo Yesu asingeweza kumaliza ile kazi, sisi ufalme wa Mungu tusingeweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna, tusingeweza kuona. Ni kwamba ilikuwa lazima avuke hapo. Hicho ilikuwa ni tendo la imani. Kwa nini alikuwa amefanya? Kwa nini ilikuwa ni tendo la imani? Ilikuwa ni tendo la imani kwa sababu ile enzi na mamlaka aliyoacha na kile alichokuja kufanya kulingana na ile hasara na heshima mbaya na aibu ambayo ilipatikana, ilimpata Mungu, yeye sasa Kristo Yesu alibeba sasa ile dhamana yeye, na akaibeba ile dhamana kwamba iwalo na liwe, mwanadamu lazima arudi kwenye nafasi yake. Na nafasi yake ni ipi? Ni ile ya uumbaji. Unaona? Kwa maana yake ni kwamba wokovu wetu sio kitu kipya wala sio dini. Sipendi mimi sana mtu akisema kwamba dini ya walokole, sijui dini ya walokole. Hakuna dini ya walokole hapo. Ulishaona walokole kwenye Biblia? Wako wapi? Waliandikwa wapi? Na sio dini. Dini inazungumziwa pale, anasema dini iliyo nzuri na njema ni ile ambayo ya kuwasaidia wajane, kusaidia hivyo na hivyo na hivyo. Unaona? Kwamba anazungumzia matendo ya mtu anayemheshimu Mungu ama kanisa. Hayo ndio matendo yetu tunatakiwa tuwe tunayafanya. Ndio dini yetu hiyo sasa. Sasa tunapozungumzia habari ya dini kwetu sisi tuliookoka, ni kwa jinsi gani sasa tunamheshimisha Mungu kupitia yale ambayo tunatakiwa kufanya. Kanisa sisi tumevaa uniform moja. Sasa shetani amelipiga kanisa kwa sura hiyo, ambapo sasa tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja, alikuja kurudisha ule uumbaji wa Mungu kwenye ile nafasi yake, kwamba kile Mungu alichokuwa amekusudia mwanzo, kwamba mimi namuumba mwanadamu nimfanye akae na hapa afurahie hili na hili, likaharibika, basi sasa nafanyaje? Kristo Yesu ndio sasa amekuja kuturudisha mahali pale. Hiyo ndio maana ya wokovu. Amen. Kwamba tumerudi katika makao yetu katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio tendo la imani kwamba sasa sisi tumeokoka. Wewe, mimi na wewe hatukuwepo wakati Mungu anaumba, lakini tumesoma katika Biblia ya kwamba hilo ndio lilikuwa kusudio, na kwa sababu hilo ndio lilikuwa kusudio, sisi sasa ndio tumeingizwa ama tumerudishwa katika kusudio hilo. Ndio maana sasa tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya imani, kwa sababu tumeokolewa kwa njia ya imani. Umeona? Sasa kupatanishwa na Mungu kwa njia ya imani inanipa mimi nafasi kurudi kwenye nafasi yangu ya kukaa. Kwa hiyo wokovu ndio bustani yangu ya Eden, kwamba ndio hapo sasa mimi nakaa. Sasa kama kwenye bustani ya Eden ni ambayo nimekaa leo, nitarudi kuyafanya yale yale ambayo Adamu na Hawa aliyafanya. Kuna wokovu tena hapo? Si hamna. Swali, alipofanya Adamu na Hawa yale aliyoyafanya, kitu gani kilitokea kwao? Si walifukuzwa?
Na kama walifukuzwa, je, mimi nategemea kwenda wapi katika yale ambayo ninayoyafanya katika maisha ya wokovu? Si ni jehanamu ya moto? Amina. Kwa hiyo unaona maswali unajijibu mwenyewe tu hapo hapo, hata uhitaji kwenda kumtafuta nabii aje akuwekee mikono ama akutabirie kwamba una dhambi ama una dhambi. Wewe unaangalia tu, jipime kwenye neno basi uone kwamba neno haya unasema hapa hapana, hapa nikifanya mzaha mimi naenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatengeneza mwenyewe kimya kimya huko ndani ya nyumba na yeye. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kuja kwake Kristo Yesu duniani ama hapa ulimwenguni kilikuwa ni kitendo cha imani, na kwa sababu alibadilisha mazingira, alibadilisha hali yake, alibadilisha heshima yake na kila kitu kikawa tofauti, kwa sababu aliacha enzi na mamlaka akaja katika uchafu huu, kwa maana aliingia katika mazingira ambayo ni tofauti, alibadilisha mazingira. Alikula vyakula vya duniani ambavyo yeye ni Mungu hali hivi vyakula, lakini yeye alikula, alibadilisha hali pia na mazingira. Umeona eh? Na pia aliishi kama mwanadamu, ambapo sasa yeye sio hakuwa mwanadamu, lakini alifanyika kuwa mwanadamu ili aweze kuturejesha sisi katika nafasi ile ambayo tuliipoteza, ambapo katika hilo ni kwamba pia aliweza kuyabadilisha mazingira ili kuweza kutufanya sisi tukae katika nafasi yetu, na akafikia hatua ya kupokea mateso yale ambayo aliyoyapata kwa sababu ya kwetu sisi tuweze kurudi katika nafasi hiyo, pamoja na kwamba yeye ni Mungu hakustahili, lakini aliingia katika mateso yale. Kile kilikuwa kipimo chake na alivuka, na kile kipimo kilikuwa ni kigumu na ni kizito, lakini alivuka. Pamoja na kwamba kilifika mahali akawa anajisikia kwamba sasa hapa mimi siwezi, naona hapa hii sasa hapana, lakini katika kilio chake na maombi yake Bwana akatuma malaika, malaika wale wakamtia nguvu na akasogea mbele. Kwa hiyo tunapokuwa katika kile kipimo sasa cha imani, kitu ambacho unaweza ukatembea nacho ni hicho cha kumsihi Bwana atume malaika, sio kumwambia Mungu akuondoe hapo. Hapo ukisema uondolewe, ina maana unataka kufeli. Kwa hiyo pale ni kama vile umeingia kwenye mtihani alafu unasema mimi naomba baba njoo ukanichukue, mimi sitaki kukaa hapa. Sina maana hutaki kuendelea mbele. Ama mwalimu mimi niondoe hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe maombi yako ni kwamba Bwana nitie nguvu, niwezeshe nikavuke salama. Kwa hiyo hiyo ndo status ya mtu ambaye yuko katika kipimo. Haleluya. Ama anayetakiwa kuvuka katika eneo hilo. Kwa hiyo imani inaingizwa katika kipimo ili kuweza kuthibitisha ama kuthibitishwa katika matendo yake, kwamba ile imani ambayo niliyo nayo ndani, sio nasema imani ya Kristo Yesu nimepokea katika ukubwa ama uchache, wingi na kadhalika, napoingizwa kwenye kipimo ndipo pale ninaingizwa kwenye kipimo ili kusababisha sasa ile imani ilete udhihirisho wa matendo, kwa maana kwamba zile hatua nitakazokuwa natembea nazo sasa katika ulimwengu wa damu na nyama kama mtu ndizo zitakazoweza kuthibitisha kwamba mtu huyu nina imani ama sina imani. Umeona zile hatua nitakazokwenda nazo, unaona kwamba ni watu wachache sana. Unaweza hata ukampa neno ukamwambia chukua hili neno, ama nenda kafanya hivi na hivi, kasome hili neno na ukaombe, anaona hapana, kwa nini hajaniwekea mkono? Kwa nini mapepo hajalipuka? Macho yake yanatazama vitu vingine. Sasa imani inaingizwa kwenye kipimo ili kuweza kuleta ule udhihirisho wa matendo ya imani, kwamba maisha nitakao kuumwa na nyoka sijui alifanya sana, aende hospitali, aliuma akasema siende hospitali, na kweli akapona. Mwingine katika kundi hilo hilo, ni kundi moja sasa, mwingine akaumwa akaiga huyo ambaye ana imani yake aliyepona, akasema siende hospitali, siendi nini na nini. Mbona ndege ilikodishwa? Ndege ilikodishwa kumrudisha kwao ili asifie pale. Si umeona kuna wakati fulani dawa fulani zilizo Fansidar ndio zilikuwa zimekuja. Jana tumempa dozi ya Fansidar, kwa hivyo sasa tunajua kweli amekunywa Fansidar, kumbe wamefanya maombi. Unaona, kwa anatembelea hiyo imani. Sasa hakuna makosa katika haya. Wameenda, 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 baada ya wiki moja alikuwa anatufia pale, tukambeba msobe msobe peleka hospitali. Tumefika hospitali ni haraka sana, ni drip za maji zile ambazo kwa dakika imeisha, kwa dakika imeisha, kwa dakika drip kama sita, maana alikuwa ndo anakata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, usije ukamwangalia mtu ukawewe ukasema unaiga. Imani haiigwi. Imani lazima ipite kwenye kipimo chake. Kipita kwenye kipimo ikafika upande wa pili, Basi unaweza ukaenda hivyo, ni wewe kama wewe, lakini usije ukaangalia mtu mwingine ukasema kwamba sasa mimi nataka niwe kama huyu, sasa mimi, alafu kisha ukaona wewe ukaanza kufanya vile, utakufa ama utaharibikiwa bila wewe kujua. Maana hao watu ndio waona wawili walikuwa wanakufa, na yule mwingine haendi hospitali, na hata akiugua, na mpaka leo nazungumza haendi hospitali na anapona. Sasa unaona hivyo viwango vya imani huyu amevuka, labda alipitishwa hapo na akavuka. Kwamba uzao wa imani unakuja kudhihirishwa katika matendo yangu ya nje. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kwamba imani haionekani, lakini imani inagharamiwa, ina gharama. Tuliona tangu tunapoanza kujifunza somo hili, tuliona kwamba huwezi kuiona imani. Sasa unakuja kuangalia kwamba imani ina gharama na unagharamia kitu ambacho hukioni. Lakini ili imani iweze kukua ama uweze kuwa na imani ndani yako, lazima gharama ilipwe. Imani ina gharama kubwa sana. Na ili imani iweze kujifunua kupitia matendo, kwa maana iweze kuonekana kwa nje kupitia matendo ya imani, imani inakuwa na sauti, inazungumza na inasema. Imani haionekani, lakini ina gharama kubwa sana. Na ili imani iweze kujifunua kupitia matendo ya imani, lazima itoe sauti, iseme, lugha yake isikike na ieleweke. Lugha yake isikike na ieleweke. Na lugha yake inasikika akitamka kwamba, yani yeye madai yake ni kwamba ni wa gharama. Kwa sababu imani ni uhai. Madai yake ni kudai gharama, kwamba mimi ni wa gharama. Mimi ni wa gharama. Kwa sababu huwezi kuchukua imani kama jinsi ambavyo unavyofikiria. Kwa sasa hivi nataka kununua nguo ya 10,000. Nimebadilisha, mimi nitachukua hii 5,000. Yani hakuna, kwa imani hakuna kitu kama hicho. Kwamba imani ina gharama yake ambayo lazima igharamiwe ndipo iweze kujiachia. Pamoja na kwamba ni kitu ambacho hakionekani. Na mtu ukiweza kufanikiwa ukalipa gharama ya imani, unabaki na faida ya kudumu kwako wewe kupitia imani hiyo. Yaani inajiachilia sasa, ikifungua mfereji wake haifungi, labda wewe ufunge. Ukiweza kulipa hiyo gharama ya kuinunua hiyo imani ama ya kuilipia hiyo imani, basi inakupa faida kubwa sana katika maisha yako. Kwa maana yake ni kwamba utastarehe ndani ya hiyo imani. Unastarehe ndani ya imani. Utastarehe ndani ya imani kwa maisha yako yote kama utakaa na imani vizuri. Kwa sababu sasa imani itachukua nafasi ya maisha yako. Yaani itachukua nafasi katika maisha yako. Hiyo ndio lugha sahihi. Itachukua nafasi katika maisha yako yote. Na ikichukua nafasi, kazi yake kubwa ni kujifunua kwenye maisha yako. Ndio kazi ya imani sasa. Si nimevuka? Kwa hiyo kama nimeshavuka kile kipimo, kazi anayoifanya ni kujifunua kwenye maisha yangu. Anajifunua kwenye maisha yangu. Anajifunua kwenye maisha yangu. Mimi nastarehe. Umeingia sasa upande wa pili. Kile ambacho ulikuwa unakiona kigumu ukiwa ng'ambo kinakuwa ni cha kawaida kwako. Na unaona mtu mwingine anaona ni ugumu katika hilo, lakini kwako linakuwa ni la kawaida. Kwa hiyo imani anabaki akijifunua tu siku zote kwako, anajifunua katika maisha yako, anajifunua katika maisha yako, anajifunua katika maisha yako, na maisha yako yanaendelea hivyo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinakugharimu vinakuwa havikugharimu tena. Yeye ndio anavibeba sasa. Anaichukua ile nafasi ya kubeba maisha yako. Ndio pale mtu anaambiwa anaishi kwa imani. Anaishi kwa imani. Katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa pili Na mifano ya watu wawili nitaitoa ambao baada ya kuvuka upande wa pili hayo ndio ambayo yametokea, hii ya kustarehe. Waebrania sura ya 12 anasema mstari ule wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Aliidharau aibu. Kwa hiyo kuidharau maana yake ni kwamba ilikuwepo, lakini yeye hakuitazama, akajifanya kama vile haioni, akavuka. Na alipovuka ndio Biblia inatuambia kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mbali na kuketi mkono wa kuume wa Mungu, amechukua mateka. Ndio maana leo sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi kwa ile kazi ambayo ilifanywa na Yesu, pamoja na jinsi gani ambavyo akili zetu za kibinadamu tunachukua urahisi katika wokovu tulionao, lakini upatikanaji wa wokovu haukuwa rahisi kama tunavyofikiria wokovu ulivyo. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu mtu ambaye alikuwa ameshaichukua haki huwezi kumnyang'anya hiyo haki. Na ndio hiyo kwamba ilimgharimu Yesu kushuka kule kuzimu kuichukua haki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuichukua haki yetu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Na msifikiri tu kwamba shetani aliachilia tu hivi hivi, hapana. Kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, shetani tulipokuwa tunajifunza kuhusu haki kwamba imani inanipa haki ya baraka, inanipa haki ya ushindi, inanipa haki ya uzima milele, ukombozi na uponyaji, kwamba shetani anaijua haki kuliko sisi tuliookoka tunavyoijua. Shetani anamjua Mungu kuliko sisi tulivyookoka. Sisi tumesoma pale kwa imani kwamba hata mashetani nao pia wanaamini kwamba Mungu yupo na wanatetemeka. Wanatetemeka kwa sababu gani? Kwa sababu wanamjua. Lakini sisi tuliookoka tunatetemeka mbele za Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu unatetemeka? Hatutetemeki. Umeona? Sasa nani anayemjua Mungu kati ya shetani na mimi? Ambaye nimeokoka na yule ni shetani. Si ni shetani ndo anamjua. Nikisema kumjua, unajua ni kumjua kwa namna gani? Sio kumjua tu kwamba huyu ni Mungu. Kuzijua tabia zake, kujua masharti yake, kujua sheria zake hizo, namna gani ya kuishi na Mungu, namna gani ya kuishi mbele za Mungu. Sisi tuliokoka hatujui, lakini shetani anajua, kwa sababu once alikaa mbele zake, yani alikuwa mbele za Mungu. Kwa sababu alikuwa mbele za Mungu, anamjua Mungu, na ndio maana anatetemeka, kwa sababu mpaka leo shetani hajapoteza ile heshima kwa Baba mpaka leo hii, pamoja na kwamba alishahukumiwa tayari. Yaani hata akimheshimu kwa jinsi gani, hata akalala hapo chini kwa jinsi gani, hata akaishika miguu yake kwa jinsi gani, ile hukumu ambayo ishatolewa kwa ajili yake haiwezi kubadilishwa. Lakini still bado anamheshimu, bado anatetemeka. Sisi ambao kwa gharama hiyo ambayo iliyolipwa akaacha enzi yake na mamlaka kama tulivyoona, akaingia kwenye kipimo cha imani kwa ajili ya sisi kuweza kuingia katika ufalme. Hatuna habari, hatutetemeki, ambayo tumepokea na ule ufalme wa Mungu. Yeye maskini hata akafanya nini? Hata akisema sahihi anarudi kutubu, anafanyaje? Hawezi. Hawezi. Haiwezi kubadilishwa. Lakini sisi ambayo tayari tumewekelewa bure, kwa sababu kuna mtu aliyegharamia, huyu Yesu ambaye tunamtazama, twapaswa tumjue Mungu. Amina. Yaani twapaswa tumjue Mungu zaidi ya jinsi ambavyo tunavyomjua. Kama kuna bidii ambayo mtu anatakiwa kuifanya ni namna gani ya kumjua Mungu. Vitu vingine achana navyo. Jinsi ya kumjua Mungu. Sababu ukimjua Mungu utaweza kwenda naye, utaweza kutembea naye, utaweza kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachomfanya shetani awe mbaya sio kwamba ni ubaya, ni ile kwamba unajua mtu anasema kwamba una riot, kuna yani na Sasa basi kwa sababu siingii mbinguni, kwa hiyo basi mimi nafanya uharibifu.
Amen.
Na uharibifu unaufanya kwa uumbaji. Ndio maana anatufuatilia na kututesa. Ndio maana anatesa watu. Tunasema kwamba sijui nini shetani anakuonea wivu kwa sababu ya mali zako. Ana shida na hiyo. Ana shida na ule ufalme aliopoteza. Ndio shida yake hiyo kubwa. Na kwa sababu hana jinsi tena ya kurudi pale, hata akifanya nini. Kwa hiyo sasa basi nifanye nini? Mimi nitadili na wale ambao wanaokwenda kule wasiende basi, ili tuwe wote huko. Kwa nini niende peke yangu? Ili tuwe wote. So Mungu kama Mungu twapashwa tumjue, kwamba tuzijue tabia zake, tujue anapenda nini, tujue anataka nini. Unaona? Ili sasa tuweze kuishi na yeye, na hiyo itatuwezesha sisi kutendea kazi imani ambayo tumeokolewa kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona ile gharama ambayo Yesu aliilipa hiyo ambayo tumesoma hapo, ya kwamba ameingia kwenye gharama kwa maana alikubali yote yale ambayo aliyopitia kwayo kwa sababu moja tu, sio kwa sababu yake. Yeye alikuwa haendi jehanamu, wala hata kama asingeshuka ilikuwa haimsumbui, bado yeye angeishi kwa sababu ni Mungu, lakini ilikuwa ni kwa sababu yetu sisi. Sasa ukiangalia amepita kwenye kipimo ambacho amekubali kuvuka kwa ajili ya faida yetu. Haikuwa kwa ajili ya faida yake, kama kwa ajili ya faida yetu. Pamoja na kwamba ni kwa ajili ya faida yake, ili lile lengo la kuishi na sisi liweze kutimia, lakini still angeweza kuishi bila sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata mpaka leo watu wanaenda kuzimu wengi, wanasubiri kwenda jehanamu, wanaoenda kule ni wengi kuliko wanaoingia mbinguni. Basi ndio itakuwa hivyo. Lakini Mungu hatapata hasara, pamoja na kwamba atapata hasara, kwa sababu hasara atakayoipata ni kwa sababu lile lengo lake limehalifiwa tena, kama wakati ule wa Adamu, kwamba kusudi lilikuwa ni sisi tuweze yani yeye alikuwa sasa ameshaleta ukombozi kwamba sasa haya wote tuingie. Lakini tunaona kabisa kwamba pamoja na kwamba kazi imefanyika, Yesu amepita kwenye vipimo, Yesu amevuka kwenye vipimo, lakini sio wote wanaoenda, sio wote wanaopokea wokovu, sio wote. Na kwa maana kwamba kuna watu ambao bado watapotea. Kwa hiyo Yesu Kristo alipita kwenye kipimo cha imani. Imani gani? Imani ya ukombozi. Yaani ili ukombozi uweze kudhihirika na kuzaa matunda yale ambaye Mungu alikuwa ameyakusudia kuonekana tokea mwanzo. Ndio Yesu Kristo akapita sasa kwenye hatua ya kwanza, akapanda msalabani. Anaweza asifiwe sana. Kwamba alipanda pale msalabani kwa sababu aibu yake Kristo Yesu haikupatikana mahali pengine popote isipokuwa pale msalabani. Si ndio alivuliwa nguo bwana? Watu wakapigia kura. Kubeba msalaba sio issue. Alikuwa bado amevaa mavazi yake. Sasa ile kuvuliwa nguo na kuachwa uchi kabisa ni kitu ambacho kikipiga picha hata wewe mwanadamu, mtu akikuvua nguo, mtu anasema maneno tu ambaye ni ya kwako, unasema kwamba wewe umenivua nguo, umeniacha uchi, kwa sababu ameeleza maneno haya. Akikuvua kikweli, Yesu asifiwe sana. Akikuvua kikweli utapiga kelele, utapiga kelele. Sasa yeye alivuliwa kikweli katika uhalisia wa damu na nyama. Kwa hiyo tunaona kwamba ile gharama ambayo aliilipa pale ya aibu ilionekana katika udhahiri, na ilionekana katika udhahiri, hicho ndio kilikuwa kipimo. Kipimo cha ukombozi wetu kilipita hapo, kwamba pale ndo mahali ambapo alitakiwa apavuke, mahali ambapo ile heshima yake iliondolewa. Kubeba msalaba hakukuondoa heshima yake, ni pale msalabani katika kusulubiwa kwake ndio heshima yake iliondokea pale. Heshima ya Mungu iliondokea pale. Yaani sio kwamba iliondoka, heshima iliondoka wakati wa Adamu na Hawa. Kwa hiyo pale ilikuwa inaletwa picha na udhihirisho wa ni jinsi gani ambavyo Mungu heshima yake iliondoka wakati Adamu na Hawa walikula lile tunda. Kwamba ule ndio wakati ambapo Mungu aliachwa uchi kipindi kile. Kwa hiyo sasa imekuja kuletwa katika udhihirisho wa damu na nyama, kwamba inaonekana sasa ile live, kumbe hiki ndicho kilichofanyika wakati ule. Haleluya. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu hata wale au Adamu na Hawa, maanake aliambiwa asile.
Baada ya kula, si na wao walijikuta uchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni aibu, ilikuwa ni aibu. Kwa hiyo kitendo cha kusulubiwa kilikuja kubeba ama kubebesha laana ile, yani niseme tu kwamba kuwa uchi maanake ni laana, si ndio? Ndio maana hata mzazi zamani hizo, sasa hivi sijui kama wanafanyaga. Mzazi ulikuwa ukimkosea sana, anakuambia nikuvulie nguo. Yaani msia mzazi anasema nikuvulia nguo, wewe unakimbia. Hiyo ni pointi ya mwisho ambaye ilifikia kwa Mungu, ambapo kwetu sisi wanadamu tunasema basi basi basi, mamangu avue nguo kwa ajili yangu, babangu avue nguo kwa ajili yangu, wacha niondoke niende. Lakini Mungu alivuliwa nguo. Ndio wakati huo na Yesu Kristo amevuliwa nguo sasa kudhihirisha ile aibu ambayo ilikuwa. Sasa hiyo ya kuvuliwa nguo, sasa hiyo aibu ni sasa akabeba ile laana ambayo sisi tuliibeba katika kumfanya Mungu akaonekana uchi wake. Kwa hiyo Yesu Kristo akabeba ile laana, akaichukua ile laana. Ukisoma katika Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa 13 ndio utaona hayo maandiko yanazungumzia habari ya laana. Yesu alisulubiwa, Yesu alibeba aibu, lakini alivumilia akavuka hapo. Sura ya 3 mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Haya mambo yanafanyika wakati huo, tunaanza kupokea baraka za Ibrahimu ambaye kilifanyika wakati huo miaka katika Agano la Kale, ila sasa sisi tunaenda kurithi kwa imani. Imani ndani ya Kristo Yesu. Ndio sasa tunapokea zile baraka, kwamba tunarudi sasa katika ile nafasi ya uwana, nafasi ya sisi kuwa watoto wao tupendwao. Na ukiangalia kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, kukaa uchi sasa, akakaa uchi, tunasema kwamba ulikuwa ndio udhihirisho wa kile ambacho kilifanyika katika bustani ya Edeni, kwamba hiyo ndio aibu ambaye Mungu aliweza kuipokea. Lakini katika hapo pale msalabani ambacho kilikuwa kinafanyika, kwa sababu tunaangalia kusulubiwa kwake pale msalabani, kilichokuwa kinafanyika pale mahali ni sura inayoonyesha dhambi ni aibu. Dhambi ni aibu, na aibu yake ni ya kiwango hicho. Amina. Kwamba mtu unapoingia kutenda dhambi ni kwamba mbele za Mungu wewe umekuwa uchi. Haleluya. Mbele za shetani umejianika, uko uchi. Umeondoa heshima yako, umejidhalilisha, ndio maana yake. Kwa hiyo ile Yesu Kristo kuvuliwa nguo pale msalabani ina maana kwamba ni zile dhambi zetu sasa za wanadamu ndio sasa zilikuwa zinaonekana pale. Ni Yesu amesulubiwa, lakini ni dhambi ndio zilikuwa ziko pale, kwa sababu kitendo cha Yesu kusulubiwa, mwili kusulubiwa, ina maana kwamba ama kitendo cha yeye kusulubiwa pale msalabani ni dhambi zetu alikuwa alizipeleka hapo msalabani ili zikahukumiwe. Kwa hiyo hukumu ndio ilikuwa inapita pale juu ya ile dhambi ambayo ilifanyika na kuifuta sasa kabisa isionekane tena mbele za Mungu, kwa sababu ilikuwa imejianika mbele za uso wa Mungu kila itwapo leo. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa lazima ipandishwe pale msalabani ikasulubiwe ili iweze kufutwa na isionekane tena. Kwa hiyo ili iweze kufutwa ilikuwa lazima ile picha ya mwanzo iweze kuonekana, na ile aibu ya dhambi ama muonekano wa ile dhambi uweze kuwekwa katika dhahiri. Na ndiyo maana dhambi ikitendwa inatakiwa itubiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumeiona ya kusulubiwa, ambayo Kristo Yesu alianika dhambi zetu pale msalabani. Kwa hiyo yeye kuwa uchi pale inaonyesha ni kwa jinsi gani kule mwanzo wakati wa Adamu na Hawa na Mungu katika bustani ya Eden uharibifu ule ulipofanyika, hiyo ndio sura ilikuwepo pale.
Na sasa ameipeleka sasa ile dhambi katika msalaba ule, na dhambi ile sasa inahukumiwa pale msalabani. Na ndio maana baada ya dhambi kuhukumiwa ilibidi yeye afe, kwamba ule mwili sasa uliokuwa umebeba dhambi ambaye Kristo Yesu alikuwa ameubeba, ilibidi uondoke. Kwa hiyo ukafa. Na baada ya kufa Yesu Kristo ndio akawa na haki ya kushuka kuzimu kwenda kuwatoa wale ambao walikufa kabla ya nini ya Kristo Yesu, waende wakatolewe sasa, kwa sababu waliikosa haki ya kuingia. Pamoja na kina Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani, lakini hawakuwa na ile haki ya kuingia katika ufalme. Ilikuwa kwamba lazima ile dhambi ihukumiwe ndipo waweze kutolewa kule, na ndipo wakapoenda haki ile ya uzaliwa wetu wa kwanza ikanyang'anywa, na alipoichukua ndiposa sasa akaweza kuondoka na miili ya watu. Yaani watu wakaondoka nao, la sivyo wale watu wangebakia kifungoni kule. Ndipo walipoweza kuondoka, na ndio Biblia inasema kwamba walionekana duniani wakitembea. Biblia inasema makaburi yalifumuka, si ndio? Yalifumuka, watu wakatoka, na ndio wakaonekana duniani wakitembea wakiwa katika safari zao za kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana sasa wameipata ile haki kwa njia ya imani. Amen. Haleluya. Kwamba Kristo Yesu sasa amewapa hiyo haki kwa njia ya imani. Kitendo cha yeye kupita na kuvuka pale mahali, waliipokea hiyo haki wakiwa kule kuzimu. Amina.